Uchawi ni neno ambalo linafanya ambacho kitu hakiwezekani kwa macho kawaida, lakini kiuchawi inawezekana. Neno uchawi, witchcraft, uchawi. Uchawi ni kitu ambacho kinafanya kile ambacho hakiwezekani kwa macho kawaida, lakini uchawi inaweza ikawa linawezekana. Yaani kile ambacho nakiona wewe hakiwezekani kwa macho ya nyama, kwa fikra zako hakiwezekani, uchawi unaweza kufanya iko kitu ambacho hakiwezekani kikawezekana kwa 100% kabisa. Kwa hiyo neno uchawi ni tofauti na mawazo mengine yoyote. Uchawi unaweza kufanya kitu chochote kikawezekana, lakini iko kitu kikiangalia kwa jicho la pili unaona hakiwezekani, lakini kwa uchawi kinawezekana.
Mara baada ya kusikia tukio la kupotelewa kwa nyeti hapa Dodoma, tayari Kaniki TV tumefika hapa jijini Dodoma.
Amenishika kwenye bega na ghafla nyeti zangu zimepotea.
Alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo.
Sikia, tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea.
Rubber band na pini zimekuwa kinga kwa watu wengi wanaotaka kuepukika na jambo hili.
Wote waliotoa taarifa, sijui kuna mtu mmoja kanigusa na nia, walipomkagua mzigo upo, nyeti zipo, hazijapotea, hazijapungua.
Je, unafikiri jambo hili ni la kweli, lipo au ni hofu, imani potofu au ni imani za kishirikina? Wengi wanahusisha jambo hili na uchawi.
Kuna mti unaitwa mbadilika sura. Mbadilika sura ni mti mdogo sana ambao ukiutumia huo mti unaweza kufanya wewe chochote usikione. Yaani ule mti unaitwa mbadilika sura ni mti ambao ni mdogo sana, unaota porini. Ule mti ni mti wa maajabu sana, na baadhi ya wachawi wengi huo mti wanautumia kwenye mambo yao. Huo mti ukiwa nao unaweza kufunga watu wote wasikuone hapo, ukapita bila kuonekana. Ni mti mdogo sana, unaitwa mbadilika sura. Ni mti ambao ukiutengeneza kwenye mambo ya jadi, ukimfanyia mtu, mtu yoyote hawezi kuonekana, mtu yoyote hawezi kuonekana kwenye macho ya nyama. Leo haya matukio ambayo yanaendelea kwenye mitandao, kwa elimu ya kichawi tunaamini ni kweli, lakini kwa akili ya kawaida sio kweli. Mtu anakugusa bega, nyeti inapotea. Nyeti haipotei, imefungwa usiione. Ili kitu kitoweke lazima kikatwe. Ni sayansi, si ndio? Lakini kiuchawi kitu ambacho hakiwezekani kinawezekana kiuchawi. Unaguswa bega, nyeti yako inapotea. So inapotea, unafungwa usiione. Kwa hiyo haya mambo ya kichawi yapo, haya mambo ya kichawi yapo. Huu ndo uchawi wenyewe jamani. Kila siku tunakaa tunazungumza mambo ya kichawi kwenye mtandao, tunaongea kila siku mambo ya kichawi, kwa sababu uchawi ni wa Mungu, uganga ni wa Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Unaosema kwamba nyeti kupotea haiwezekani, nyeti haiwezekani kwa fikra za kisayansi ya mzungu. Nyeti inapotea kiuchawi, nyeti inapotea, lakini sio inapotea, haionekani, ipo. Wewe unaona imepotea, lakini ipo. Mbona unaweza kumfunga mwanamke ikawa haoni nyeti zake, lakini zipo?